To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello again, I'm here. Unajua jambo linapokuja nasikia kama linanikereketa, linanikasirisha, ninakasirika, naona vibaya. Ni lazima nilizungumzie. Maana kuna mambo mengine unaangalia hivi mpaka unasema ai, hivi sasa tukichukua mwelekeo huu, tukienenda hivi, tutafika wapi? Tutafika wapi? Marafiki wenzangu, my people, hii mambo ya Senior Dave imekuwa kweli ni mambo ngumu sana, na mimi nimekwisha kuwaambia from my first video kuwa namuonea Senior Dave huruma kabisa, yaani namsikilia huruma kabisa. Hata ningekuwa na ile nguvu, sijui powers gani ya kumsaidia with everything, nimuondoe hapo mahali ya hapo, I would have done so, lakini kwa sababu huo uwezo sina na sijapewa na Mungu, hey, kila kitu naweza nikamsaidia nacho Senior Dave is only some piece of advice. Senior Dave, don't destroy the house that you have built for many years in just a few seconds. Maana by doing this, ndio unajua unaweza ukasikia hasira, ukasikia maisha yamefika mwisho, ukasikia kila kitu haki make sense, ukafanya hivyo. But let me tell you one thing. By doing that, vile unasema udelete your YouTube channel account, by doing that utajionyesha how fearful you are. Yes, mimi wacha nikuambie tu ukweli. Kitu ya kwanza, utajionyeshana vile umeogopa sana. Senior Dave, utakuwa umeogopa. That is where watu sasa watapata platform nzuri ya kukuchekelea. Unajua, usidhani kila mtu ambaye anakusunguka, kila mtu mwenye ako karibu na wewe ni rafiki yako. There are enemies wengi tena, maadui ni wengi, na wale watu ambao wanakutakia mabaya ni wengi kuliko wale watu ambao wanakutakia mazuri. Mtu anaweza akapinga hili, lakini nataka nikufundishe hapa kitu kidogo tu ili uelewe. Siku moja nilikuwa, ndio manake mimi by the way nikawa nimetoroka Facebook kabisa, nikatoroka, hata sikaangi Facebook, hata sipatikanangi huko. Siku moja nikawa tu naweza nikapiga ka video, kapicha kangu kasuri, ninakaangalia naona haka kapicha ni kasuri, ninarusha huko. Yaani unaangalia hivi unapata zile likes kenyako ka video kamepata. Hey, unaangalia 20, 10, 15, angalia nashangaa. Hawa watu wengine wanaweka mavideo, mapicha yanapata likes mingi, zinatoka wapi? Nikasema labda hii ka Facebook account kangu akaonekanangi, watu hawakaonangi. Siku moja nikawa niko mgonjwa, nimelazwa hospitali, nimekonda mpaka karibu ninaisha. Nikapiwa kapicha, nikaweka hapo, nikasema please, I'm feeling like I will die in a few minutes. Hey, my people, ile picha ilipata likes mingi, likes mingi, mpaka nikashangaa hawa watu walitoka wapi wakaona hii picha saa hii. I came to realize, wakati unaingia kwa shida, kwa matatizo, watu huwa wanafurahi kuliko wakati ukiwa umefanikiwa. That is the reality. Unapoingia kwa majaribu, kwa matatizo, people wanasikia, kuna watu huwa wanasikia raha sana. So Senior Dave, sasa hivi vile uko kwa shida, uko kwa matatizo, remember there are some people who are sympathizing with you and there are others who are happy ukiendelea kupitia hali kama hiyo. Sasa if huyu mtu ako happy tu, kisha na maana ni hali ngumu unapitia. What if, I'm trying to make an assumption, what if wewe umefika to a point ya kudelete your YouTube channel, yani it's as if sasa maisha yamekuremea, maisha yamekuwa magumu, everything kimekuwa so hard, Mpaka umeona there is no point of back, hakuna mahali pa kujificha tena. My people, what do you think those people will say? Unafikiria watu wale ambao wanasikia raha unapokuwa majaribuni watasikia aje? Kwanza Bravo na ile timu yake, atakaposikia hayo maneno ambayo umeongea kwa ile live yako ya usiku, they will be very happy, watafurahi. I'm telling you, Seniordave, people will be very happy. Na hapo sasa ndio watasema okay, kumbe haka ka mtu kameanza kuchoka, kumbe haka ka mtu kasha feel the pain. Hapo sasa ndio wanaenda kuongeza. Kama tulikuwa tumekanyaga gia namba 3, tulikuwa tumekanyaga mpaka tumefika gia namba 3, sasa ongeza, fika gia namba 5. Wakikanyaga wafike gia namba 5, wanajua hapa sasa ndio everything inaenda kufika mwisho, unaenda kuisha. And that is what they are going to do. So Seniordave, saa hii wakati ume experience your, yani wakati umesema the way you feel, you have expressed your feelings towards haya mambo ambayo yanaendelea. I'm telling you, kuna watu wengine sasa wanafurahia, kuna watu wengine wanasikia raha. Na the moment utakuwa serious on those words ambazo umetamka, hey, you will bring happiness to some people. Na hapo sasa utakuwa umewapatia a fighting tool ya kukuumiza, ushawapatia shoka ya kukutocha each and every time. But I want to tell you, Seniordave, this. Kama vile umezungumza, wacha hayo mazungumzo yabaki hapo hivyo. Wewe roho yako wacha iwe positive about everything. Wakati wao upande mwingine watakuwa wamepata tool ya kukunasa nayo, wakati watakuwa wako na raha kuwa unaendelea kuumia, wewe ndani ya moyo wako wacha kuwe na peace. Let peace be part of you. Uwe na amani. Wakati wao wanaona this is the time, and you can tell me this, I'm telling you people. Saa hii Seniordave ameelezea vile hana amani, mpaka amesema pesa si muhimu kuliko amani. Sasa wale magoons watasikia hivyo, angalia sasa what will happen next, na utakuja kuniambia, na mtu mwingine asiniite mimi ni mtume, mimi ni prophet, mimi ni mchawi. That is the life experience. Hiyo ni hali ya maisha na ni hali ya wanadamu. Sasa hivyo ndivyo wanaenda kufanya, maana watakuwa wamefurahi, wamepata a tool ya kukuua, maana wamejaribu mingi sana, they have tried mpaka wenyewe. Kumbuka Braki wakiwa na mavi ngumu kwa msitu walisema namna gani? Huyu Seniordave wamejaribu kumfikia, but each and every time ana slip out of their fingers. Wamejaribu kukushika, wamejaribu, lakini huwa unapotea, unaepa, hawakufikii. Lakini sasa hivi wanaenda tena kujaribu another thing. There is something new ambacho watakuletea, na hiki kitu ambacho watakuletea ni kile cha kukupotezea amani, maana watakuwa wamepata a tool ya kukuumiza. That is why I'm telling you, Seniordave, now is the time uko supposed to have peace in your life. Uko supposed kukaa na Anita wako upate amani ukiwa umetulia. Sasa ile wanakuletea jambo la kukuumiza, wewe jipatie amani. Wakijaribu kukupush, wewe jipe amani. And don't make a mistake of deleting your YouTube channel. The moment utafanya hivyo, hey, utakuwa umejifunja mwenyewe. Utakuwa umejifunja funja wewe mwenyewe. Utakuwa umejiweka in cell. Utakuwa umejichair mwenyewe kama vile Ndoro alifanya just yesterday. Mambo yake mingi kuongea kwa sababu anajifeel yeye ni mafia. Yeye amefika. Hiyo kitu tu peke yake ndicho kilichomletea matatizo.
So, Senior Dave, don't dare do that. Usijaribu, usijaribu kufanya hivyo. Hiyo is just an advice, just for free. Just for free like that. Usijaribu. Maana the moment unajaribu, hey, you are finished, my friend. You are finished. Lakini I know, don't pray that you have been defeated. Manake ukifanya hivyo, anata kitu ingine ambacho inaonyesha it's as if umekubali kushindwa. Na yule Mungu wetu ambaye tunamuomba si Mungu wa kushindwa. Hatutarajii Senior Dave ushindwe. Sisi tunatarajia uwe mshindi. Katika vita hivi, Senior Dave, you are going to make it. You are going to become the winner. Watu wangu, muwe na wakati mwema. Mungu awabariki na tukutane on the next video. I love you people. Bye.